The heart of Africa, the pulse of entertainment. Mwanabongo TV. Watch the vision.
Karibu Mwanabongo TV, mahali pa hoja nzito, maswali magumu, comedy zisizoacha mbavu zako salama na maswali ya ajabu. Usisahau kulike, subscribe na share.
Oya, sema nini? Njoo mara moja. Njoo mara moja na
Oya, inakuwaje? Oya, Chino vipi? Harakati vipi? Oya, kabla hujamuuliza kwanza, kabla hujamuuliza kuna swali nataka niwaulize kwanza. Oya mwanangu. Ah, vipi mwanangu? Keti kwanza kidogo.
Mazingira maswali sio?
Oya, nipo na wabishi kama kawaida. Oya, kama kawaida hapo ndugu watazamaji, kipindi Mwanabongo Online, maswali na majibu, maswali yako design mbalimbali, kuna ya kiimani, kuna ya kikomedi, na maswali yoyote ambayo ya msingi pia hata wewe unaweza kuniuliza. Mwisho wa siku nitakapokuuliza maswali kimaliza, nataka nawe comment yako chini kuchangia baada ya swali hili kuulizwa, je, wewe umeelewa nini na ulivyoelewa ingekuwa wewe ungefanyaje? Bwana, swali nasema hivi. Swali letu leo lipo kiimani kidogo, sije ukasahau. Bwana, kwa mfano tunaamini, sawa, katika vitabu vya kiimani kwamba Mwenyezi Mungu ana malaika zake ameweka kwa ajili ya kutulinda. Umeona? Kuna sehemu kabisa baadhi ya aya zinasema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ana namna yake ya kuwalingania waja wake katika mambo ya hapa na pale. Hata katika kitabu cha wenzetu tena Wakristo kule nao inasema hivyo kwamba kuna ulinzi upo, upendo wa Mungu waga unamzungukaga mtu. Sasa swali linakuja hivi. Ikiwa ni kweli kuna malaika wanatulinda, je, kwa nini mtu ikitokea labda umekabwa usiku hawakutetei?
Umekabwa na majina mengi.
Ina maana unarudi usiku unashangaa umekulangeta. Labda
Yaani wahuni na maana yani.
Wahuni wamekusababisha zengo lile, umekuja unapita ile umekwa kati. Je, wale malaika wapo ama hawapo?
Malaika wapo.
Malaika wapo.
Malaika wapo.
Sasa
Swala sio wewe kukunjwa wala kutiwa ngeta. Kwamba kwa nini malaika walitetei? Hata mitume yake Mungu vile vile walipata hizo changamoto.
Kwa hiyo
Hao mitume yake Mungu hao walishawapa nguvu nini kila kitu.
Mambo ya imani Maana
Yaani ili apime imani yako wale. Ili apime imani yako, sio kila kitu akutetee. Katika kukupima imani.
Anakupima imani yako. Unaweza kuvumilia hiyo kitu?
Unaweza kuvumilia?
Kwa hiyo unaamini kabisa labda Mwenyezi Mungu ameruhusu ile ibada kupima imani yako. Kwa hiyo pale unapokabwa pale wanakuona.
Wanakuona kila kitu, kila unachokifanya Mungu anakuona. Ila pale unapimwa imani, hata mitume yake yenyewe Mungu alikutetea waja wake. Walishapimwa imani. Mtume wenyewe alishapigwa mawe. Hadi meno. Yesu mwenyewe kishakula nyundo zile za misumari miti sita.
Nabii kabisa ndio anamkataa. Bwana Yesu nabii.
Eh.
Nini na ni mtu wa Mungu.
Na mtu wa Mungu.
Kwa hiyo kupigwa ngeta inakuwa ni
Sasa sehemu sasa na mimi ndugu yangu sisi tunapigwa sana ngeta.
Yaani mitihani, yaani mitihani.
Hiyo ni mitihani sisi tunapimwa imani.
Hiyo ni mitihani.
Imani zetu zipoje?
Kama malaika wapo, malaika wapo.
Malaika wapo kila sehemu.
Ila sema mazingira mitihani unaweza kustahimili.
Hapo jana kutembea nao wa kushoto na wa kulia kwa imani ya Waislamu.
Kwa hiyo wale
Huyu wa kulia anaandika mema, huyu wa kushoto anaandika mabaya yako.
Kwa hiyo wanaacha kuandika, ukishia kuwa umenyupwa roba pale wanaacha kuandika na kuangalia.
Wanakuangalia kwa wanasubiri amri kutoka kwa Mungu wao. Bwana mja wako simuona, mwacheni kwenye changamoto hiyo nimuone. Kwa sababu siku Mungu
Kama mwisho siku umechopoka ile kimadhabe nini
Hivyo
inafanyaga. Sasa wewe unapoamini labda kwa mfano hivi Mwenyezi Mungu hawezi kujua wewe jinsi ulivyo mpaka kujaribu?
Kujua vipi sasa?
Yaani kujua kwamba wewe imani yako unampenda ama umpendi, yani mpaka akujaribu au?
Hiyo si mitihani.
Hiyo ni mitihani. Kwani hiyo mitume yake ilikuwa hajui kama Mungu pia hao ananipenda au anipenda?
Anakujua kwamba wewe ulivyo. Hata katika Biblia inazungumzia Ayubu alikuwa anamcha sana Mwenyezi Mungu, lakini alisema huyu ukimpa majaribu huyu anakuacha huyu. Kwa anasema Ayubu aliumwa, sijui mifupa yake yote ikafa. Ilikuwa ni mitihani ile. Baadaye ya kumwacha Mungu.
Au vipi?
Mtu akaja kupata
sana. Wewe una mchango gani juu ya mada leo, au ndo kama vile unaungana na wenzako kwamba ni mitihani tu ya?
Mimi maisha ya kweli mimi naona hiyo ni mitihani, yani Mungu mwenyewe anakupa mitihani, je ajue baada ya kutoka hapo unastahimili vipi hiyo mitihani.
Wewe umeshakabwa.
Sababu unaweza ukapitia, mimi sijawahi kuwa maisha ya kweli. Wewe mwenyewe sasa unajua.
Bwana, nimependa sana ndugu zangu mara nyingi. Bwana, wadau wangu hapa na amechangia vizuri sana. Leo mtazamaji hapo nataka kuwasikia mtajibu, kwa sababu kuna wasomi wengi sana.
Wanaangalia na wanasikiza maswali kama haya, na wewe utaweka mchango wako hapo chini. Je, inakuwaje ikiwa kama tunalindwa? Unapokabwa pale usiku vichochoroni, malaika wapo ama hawapo? Na kama wapo, kwa nini hawakutetei? Wewe pia utaweka mchango wako chini hapo. Nashukuru sana, pamoja sana wanangu. Kameraman wanaonyeshea kwa hiyo watu wakitaka nani kubanebane ma music nini mambo ya movie. Bwana, movie zote zinapatikana hapa, karibuni sana Dodoma. Mtaa utakuja kufuatilia kujua mtaa gani?
Ndulu.
Ndulu.
Ndundulu.
Ndundulu kama wanavyosema jamaa wazao ndo wazao mtaa huu. Bwana, kama kawaida maswali yanaendelea, kipindi ni Mwanabongo, maswali na majibu. Hapa kuna wadau tena, siku nyingine tena tumekutana hapa, maswali nataka niwaulize, alafu nawe pia utamaliza kwenye comment yako chini hapo. Yana challenge fulani hivi, alafu lengo kutoa elimu kwa watu kwa sababu ni maswali ambayo yanagonga sana vichwa, yanagonga sana katika vichwa vya watu. Anyway, bwana, kwa mfano, sawa. Wewe kwa mfano na bibi yako mzaa mama, sawa? Umempa hela ya matumizi shilingi 100,000. Alafu ameenda kubeti. Wewe utaendelea tena kumpatia hela ya matumizi?
Tampa elimu kuhusu kiasi ambacho anampa kwa sababu anabeti. Siwezi nikamnyima sababu ananitegemea mimi.
Huwezi
Unampa tena.
Tampa, nikishampa tena, kabla sijampa nitakuja kumpa madhara ya kubeti na
kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Ndio.
elimu juu ya kubeti.
Na uzuri gani na hasara gani? Na pengine hapo hapo unaweza kumpa elimu akakwambia mimi ndo wa kwanza kuliona jua, usinifundishe maisha.
Alafu sasa hapo akija kuwa mbishi, tamwacha mimi maisha yampige kwanza, maana tayari ni mbishi. Maana
Sasa bwana amesema akampa elimu bibi yake jinsi gani akaacha. Hayo mambo yapo mjini, bibi mkubwa unampa hela matumizi, anaenda kubeti. Hayo mambo Dar es Salaam yapo. Nimeshakaa sana pale, mimi nimezaliwa Ilala pale mtaa cha Mishamba, Ilala Boma kule. Hayo hiyo michezo ipo. Je, wewe kama bibi yako unampa hela matumizi shilingi 100,000 alafu anaenda kubeti, je, utampa tena? Ndio bwana, wewe unachukuliaje hapo?
Hapo cha kwanza nitampa ushauri juu ya swala zima la kubeti. Maana kwenye kubeti kuna mawili, kuna kushinda na au kukosa. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano wewe unakaa unapigiwa simu usiku, yaani kuna siku unakaa unapigiwa simu kuangalia ni namba ngeni. Unapokea, unaambia bwana bibi yako bwana hapa kapigwa 100,000 kwenye duku. Na amelala hapa hana hela. Hana hela ya kula. Wewe utafanyaje? Utaongea na mama kama hao.
Hapo cha msingi kwanza inabidi kwanza niongee na bibi. Kwamba ilikuwaje kuwaje, kwamba yaani ni kipi kinachomsibu mpaka akaenda kucheza dubu au
Kwa sababu ile matumizi umempa ikaenda kutia kubeti.
hela za matumizi, yani matumizi ya nyumbani, je, inakuwaje mpaka kaenda kubeti, kwamba hela hazimtoshi au ana mahitaji mengine ambayo anahitaji mimi siyafahamu? Inabidi kwanza nifahamu, je, ana matatizo gani au ana shida gani?
Ila unaweza kumsaidia tena.
Nitamsaidia kwa sababu ni bibi yangu.
Sawa sawa sawa. Bwana ndugu mtazamaji, na yeye pia utatosha komenti yako chini hapo kulingana na swali hili linalosema, endapo kama bibi yako mzaa mama umempa shilingi 100,000 alafu ameenda kubeti kapigwa ile 100,000, je, wewe utamsaidia tena?
Ila akijifanya mbishi sana, mwacha apigike na maisha.
Haya bwana, fresh.
Welcome to Mwanabongo TV, your home for engaging African stories and entertainment.